Maji hutiririka kuelekea bondeni, mtoni, ziwani au baharini. Maisha hufananishwa na bonde, shughuli za maendeleo halisia kama maji yatiririkayo. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni kama chemichemi ya maji ambayo hutiririka kila leo katika maisha ya kila mmoja. Tunahitaji chemichemi ya upendo wa maji tiririka idumu kutiririka katika maisha yetu.
Na ni jambo la kumshukuru Mungu. Niwakaribishe tena ndugu wasikilizaji, watazamaji katika kipindi hiki kizuri, kipindi cha pekee sana ambacho Bwana anatamani kiwe ni kipindi ambacho kinakwenda kuweka mahusiano yetu ya karibu zaidi na Mungu wetu. Lakini katika kipindi hiki ni kipindi ambacho kinatamani kunisogeza mimi binafsi karibu na upendo wa Mungu, lakini pia ni kipindi ambacho kinakwenda kubadilisha maisha yangu na hata unayesikiliza na hata unayetazama. Kifanye kipindi hiki kiwe sehemu ya mbaraka mkubwa katika maisha yako. Kifanye kipindi hiki kiweze kukufanya wewe uweze kupiga hatua fulani ambayo yumkini ulikuwa mahala fulani umeacha hata kushindwa kufikia mambo fulani ya muhimu ya kiroho. Ni kipindi ambacho Bwana anatamani mimi binafsi ninayezungumza na wewe na wewe binafsi unayenitazama na kunisikiliza, tamaa ya Mungu wetu, tamaa ya Yesu Kristo, tamaa ya Roho Mtakatifu ni kunibadilisha na kukubadilisha ili uweze kuonekana kwamba hata ulitajapo jina hili la Bwana, basi ulitaje ukiwa unajua kwamba kuna mahala fulani pa muhimu ambapo Bwana anatamani kuona ukilitaja jina lake, ndipo mahala panapoonekana kwamba utakuwa umesimama na kutenda tu sawasawa na kile Bwana anachotamani mimi na wewe niweze kukifanya. Basi napokwenda katika somo hili lina kichwa cha somo kinasema ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Hakuna namna nyingine ila ndivyo ilivyo. Tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana jioni hii ya leo. Wema na fadhili zako zimekuwa njema kwetu, lakini tunakushukuru kwa namna ya pekee sana ambayo umekuwa pamoja nasi kutwa nzima, tukienda huku na kule, tukizunguka huku na kule, lakini bado tunasema asante, maana umeturejesha salama. Hukujali changamoto tulizo nazo, hukujali namna tulivyokukosea, hukujali kunena kwetu, hukujali kutenda kwetu, lakini bado umeweka msamaha na umeweka rehema kwetu, ili tena turejee tuweze kutafakari kile kilicho msingi wa kile tunachokiamini katika maisha yetu ya kiroho. Bariki mtazamaji yule, mbariki msikilizaji yule, tunapojumuika pamoja kuangalia nini ambacho Mungu unatamani kutenda, kuangalia jinsi ambavyo Mungu ulivyo, jinsi ambavyo unatamani tunaokucha tutembee na wewe. Njoo uzungumuze sasa na wana na binti zako wanaosikiliza, wana na binti zako wanaotazama pande zote za dunia, pande zote za Tanzania, ili baada ya kipindi hiki tujue kwamba ndivyo ilivyo. Naomba na kushukuru ni katika jina lako Yesu, amina. Hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, na hakuna namna nyingine isipokuwa hivi ndivyo ilivyo, kwa sababu Mungu wetu ambaye ni rafiki yetu, Mungu wetu ambaye ni kimbilio letu, anasema hivi ndivyo ilivyo. Ni namna gani ilivyo? Tunaona namna ambavyo Mungu aliweza kutenda mambo yaliyo mkuu. Tunaweza kuona namna ambavyo Mungu aliweza kutoa. Hivyo ndivyo ilivyo, na hakuna namna nyingine yote ya kufanya mabadiliko, hakuna namna nyingine yote ya kubadilisha, hakuna namna nyingine yote ya kugeuza. Ndivyo ilivyo.
Na Mungu wetu si Mungu ambaye ni wa kigeugeu, ni Mungu ambaye habadiliki, ni Mungu ambaye si wa kuyumba, ni Mungu ambaye anapotenda jambo lake anatenda jambo kwa umakini na anatenda jambo kwa uhakika. Na leo anatuambia ndivyo ilivyo, hakuna namna nyingine, ndivyo ilivyo. Sasa swali letu la msingi ni hili katika saa hizi kwamba hivi huyu Mungu yeye alitoaje? Huyu Bwana yeye alitoaje? Lazima tujue kwamba namna ambavyo Mungu alivyotoa ndiyo namna ambayo mimi na wewe tunatamani tuweze kushiriki. Maana anatamani nipite katika nyayo zake, maana anatamani upite katika nyayo zake, maana anatamani kupitia kile ambacho yeye alikitenda na kupitia kile anachotuthibitishia kwamba ndivyo ilivyo, hakiwezi kugeuka. Hiyo ni tamaa ya Mungu wetu, ni tamaa ya muumbaji wetu, ni tamaa ya rafiki yetu, ni tamaa ya Bwana wetu, ili mimi na wewe tutambue kwamba ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, na hakuna namna nyingine ilivyo isipokuwa ndivyo ilivyo ambavyo Bwana alitoa. Sikiliza katika Yohana sura ile ya 3, fungu ambalo ni fungu tunalolitambua. Biblia inasema maneno haya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Aha. Kumbe ajenda kubwa ya Mungu anayotangulia nayo ni upendo. Ndivyo ilivyo, maana Mungu ni pendo. Hakuna namna nyingine ya kuweza kubadilisha. Ndivyo ilivyo kwamba Mungu alitupenda, na ajenda kubwa ni kwamba aliupenda ulimwengu, lakini ajenda hakukomea kupenda tu, hata ikafika mahala akamtoa mwanaye. Tena Biblia inaniambia mwanaye wa pekee. Sikiliza rafiki, tujue kwamba upendo ni kiini cha utoaji wa Mungu. Na wakati mwingine tunasema tuna upendo, wakati mwingine wengi tumeona tunampenda Bwana. Ni kweli unampenda Bwana, lakini ajenda ni hii: nini kinafanya umpende? Na kama hicho ambacho ulicho nacho ndicho kimekuongoza kumpenda Mungu, yeye leo anahitaji kubadilisha uelekeo na kusema kwamba yeye ni mtu wa namna gani, yeye yukoje. Na ndio maana anakuja anasema hivi, ndivyo nilivyo. Na mimi nakwambia kwamba ndivyo alivyo, maana hamna namna nyingine yoyote ya kubadilisha au kugeuza jinsi alivyo Mungu, jinsi alivyo muumbaji, jinsi alivyo mkombozi, jinsi alivyo ambaye ni ngome yetu, kimbilio letu na msaada wetu. Ndivyo alivyo, kwamba yeye Mungu ni pendo. Na kwa sababu yeye ni pendo, sasa anamtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Hakumtoa Kristo hivi hivi. Mungu alianza na kupenda, na baada ya kuwa amekupenda na baada ya kuwa amenipenda, anamtoa Kristo ili awe kafara na sadaka pekee kwa ajili ya wokovu wangu na wokovu wako. Ndivyo alivyo, kwamba yeye ni pendo. Na kwa sababu yeye ni pendo, Biblia inaniambia kwamba Mungu hakuanza na kutoa kama nilivyokuambia. Hakuanza na kutoa. Mungu alianza na kupenda. Kwa hiyo utoaji wetu ili ukubalike mbele za Bwana Mungu lazima uwe juu ya msingi wa utoaji wa Mungu. Maana msingi wa utoaji wa Mungu ni upendo. Na kama tunatambua kwamba ndiyo msingi wa utoaji wa Mungu, na ili wewe uweze kutoa lazima utoe kupitia huu msingi wa upendo. Hauwezi ukatoa kama wewe huna huu msingi wa upendo. Kwa ina maana ukiangalia kwa kina na kwa undani, Ajenda kubwa ya utoaji imejengwa na upendo. Maana unatoa chakula kwa familia yako si kwa sababu familia ile umeiweka pale duniani. Maana wapo walioweka familia lakini bado hawatoi kwa ajili ya familia. Kumbe hata familia yangu, hata familia yako, unapokuwa ukitoa juu ya familia, hutoi tu kwa sababu ni familia, ila upendo unatangulia, na ndio maana unakusukuma kutoa kwa ajili ya familia. Kwa hiyo msingi wa utoaji wa Mungu ni upendo. Ndivyo alivyo. Hakuna msingi mwingine wala hakuna jambo tofauti na hilo. Kwa hiyo upendo wa Mungu ukamfanya aweze kutoa. Na upendo unapaswa kuwa kiini, upendo unapaswa kuwa kichocheo, upendo unapaswa kuwa ndio mwongozo wa utoaji, ambao utoaji huu ni Mungu mwenyewe aliuanzisha. Ndivyo alivyo. Lakini kama utoaji wangu na utoaji wako hautakuwa umejengwa katika msingi wa upendo, ina maana utakuwa unatoa tu. Lakini hata ukiulizwa kwa nini unatoa, natoa kwa sababu nimeumbwa, natoa kwa sababu Bwana amesema. Maana ndio majibu ya siku zote. Unatoa kwa nini? Natoa tu kwa sababu wenda nina huruma fulani. Hapana, elewa ya kwamba unapotoa au ninapotoa, ajenda ya kwanza, utoaji wangu na utoaji wako lazima ujengwe katika msingi ambao Bwana mwenyewe aliuanzisha, ambao Bwana mwenyewe aliuweka, nao si msingi mwingine isipokuwa ni upendo. Ndivyo ilivyo na wala haitaweza kubadilika. Ndivyo ilivyo. Mungu alipoanzia ndipo anapotaka wawakilishi wake tuanzie, mabalozi wake na mawakili wake wote waanzie hapo. Maana Bwana anasema aliupenda ulimwengu. Mimi kama mjumbe wa Kristo, wewe kama mjumbe wa Bwana, sikiliza. Maana wakati mwingine unaweza kufikiri kwamba utoaji huu umekaa kwa namna gani. Kila aliyeitwa na Bwana, yeye ameandaliwa kuwa ni mtoaji, ameandaliwa kuwa mtu ambaye anatamani kwenda kumwakilisha Bwana kwa njia ya utoaji. Ni moja ya mambo ambayo ni magumu na ni moja ya mambo ambayo si mepesi. Swala la Ukristo halijengwi tu kwa mimi kubeba Biblia, halijengwi tu kwa mimi kuwa mzungumzaji mzuri na mtafasiri mzuri wa maandiko. Swala la utoaji halijengwi tu kwa sababu mimi ni fundi mzuri wa kudadavua mwongozo na mafungu mbalimbali katika Biblia. Napenda nikwambie rafiki, hayo hayatatosha endapo katika hayo utakuwa umeacha kitu kinachoitwa upendo ambacho kinakwenda kukuongoza wewe uliye mjumbe wa Kristo, wewe uliyeumbwa kuweza kutenda sawasawa na kila ambacho Bwana anatamani tukitende. Ndivyo ilivyo utoaji wa Mungu aliyetuumba. Kile ambacho kilitolewa kwa upendo, Bwana Mungu alimtoa mwanaye wa pekee. Sasa tafakari kwa makini jambo hili ya kwamba Bwana Mungu hakutoa chochote alichokuwa nacho. Yaani mtu mwenye upendo, kama utoaji wako umejengwa kwenye msingi wa upendo, hauwezi kutoa tu chochote rafiki ulicho nacho. Na ndicho ambacho Bwana anajaribu kutuonyesha, na ndicho ambacho Bwana anajaribu kunionyesha ya kwamba chochote kinaweza kifae au kisifae. Hakutoa ili mradi alichokuwa nacho, hakutoa kwa kujisikia, bali alitoa kwa kupenda. Lakini leo upendo wangu na upendo wako Utakuwa umejengwa mahala gani? Upendo wako utakuwa umejengwa mahala gani? Upendo wangu umejengwa mahala gani? Kumbuka, unapokuwa na ajenda ya utoaji katika kile ambacho muumbaji amekumilikisha, katika kile ambacho Mungu ameweka mikononi mwako, je, utoaji wako msingi wake ni upi? Utoaji wangu msingi wake ni upi? Na moja ya ajenda ambayo ni ngumu hasa kwa wale waaminio na wale ambao tulitajalo jina la Bwana, ajenda ya utoaji imekuwa ni ajenda ambayo ni ngumu, na wakati mwingine watu wanajitoa ufahamu, watu wanajitoa ufahamu kana kwamba ajenda hiyo ni ngumu. Napenda nikwambie ndivyo ilivyo. Bwana anatamani upendo uwe msingi wa utoaji. Kwa hiyo tujue tu kwamba Bwana hakutoa tu, hakutoa tu, na si kwamba hakuwa na vitu vingine, na si kwamba huyu Mungu hakuwa na jambo lingine la kufanya ili mimi niweze kuokolewa, ili wewe uweze kuokolewa. Angeliweza kufanya vitu vingi, angeliweza kutengeneza namna yoyote ya kuweza kumwokoa huyu mwanadamu, lakini aliangalia, je, mwanadamu ataiona thamani ya wokovu ambao ninakwenda kumpatia? Kwa hiyo Mungu alitafuta thamani. Aliniona mimi kama mwanadamu ni wa thamani. Kwa hiyo hakuwa na sababu yoyote ya kuweza kutafuta tu vitu tu vya kawaida. Aliangalia thamani yako mwanadamu na akajua kwamba je, thamani aliyo nayo huyu mwanadamu ni thamani ambayo haina maelezo, ni thamani ambayo haina ya kulinganisha. Na ndiyo maana unaona Mungu hakutoa chochote tu ili mradi ametoa kwa ajili ya wokovu wangu na wokovu wako. Hakutoa chochote tu. Nakumbuka kwamba ndivyo ilivyo, ya kwamba huyu Mungu ambaye ni mwaminifu, Mungu ambaye ni muumbaji, Mungu ambaye ni kimbilio letu, Mungu ambaye ni ngome yetu, hakufanya tu ili mradi tu amefanya. Alifanya akijua kabisa kwamba huyu mwanadamu ni wa thamani kubwa kuliko chochote ambacho nimewahi kukiweka katika uso wa dunia. Kwa hiyo Mungu hakutoa chochote. Swala la utoaji, na ndio maana nimesema ya kwamba ndivyo ilivyo kwamba Mungu alijenga upendo kwanza, alitangulia kunipenda. Na ndio maana tumeona kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo kabla ya utoaji aliyoufanya huyu Mungu, upendo wake ndio ulikuwa umetawala dhidi ya huyu mwanadamu aliyemuumba. Sikiliza rafiki, Mungu alitoa alichopenda kuliko vyote alivyokuwa navyo, lakini alitoa kwa ajili yetu kilicho bora na cha thamani. Alitoa kilichofaa na kilichokidhi vigezo vya sheria iliyovunjwa. Haleluya, haleluya! Hakutoa tu, alitoa kitu cha thamani. Alitoa kitu ambacho kilikuwa kinakidhi vigezo vya sheria yake iliyovunjwa. Na ndio maana uone kwamba kumbe sheria hii ya Mungu haikuwa sheria ya hivi hivi tu, haikuwa sheria tu rahisi, ni sheria ambayo ni yenye thamani kubwa. Kwa hiyo kwa yule mvunja sheria, ili aweze kuokolewa, ili aweze kukombolewa, ili aweze kurudishwa mahala palipo sahihi, huyu Mungu alitoa kilicho cha thamani. Tena anasema kumbe utoaji wa Mungu, alitoa kile kilichokidhi vigezo vya sheria. Hakutoa tu, hakutupia tu, Kama ambavyo leo utoaji wangu na wako ulivyo, utoaji ambao hauwezi ukatafakari kwamba je, hiki ninachokwenda nacho madhabahuni, ninachokwenda nacho mbele za Bwana, je, kina thamani kama ambacho Bwana alikitoa kwa ajili ya maisha yangu ya umilele? Toaji wetu wakati mwingine tumetoa, lakini ukiangalia thamani ya vile tunavyotoa kwenye sherehe za harusi, vile tunavyotoa kwenye sherehe za wenzetu wanaokwenda kulala mauti, vile tunavyotoa havina uwiano kabisa na vile ambavyo tunabeba tunapeleka miguuni pa yule ambaye alikufa kwa ajili yetu. Toaji usiokuwa na thamani, ndivyo ilivyo. Maana wanadamu wamefika mahala wajali, maana wanadamu wamefika mahala wametenda tu kwa makusudi, maana wanadamu wamefika mahala wamekuwa wajuzi wa kubadilisha kila ambacho Bwana anatamani tukifanye. Hawa wanadamu. Umewahi kutafakari furaha unayokuwa nayo unapotoa mchango wa harusi, unapokuwa umepangwa katika ile kamati, huenda na wewe ni mwenyekiti? Je, thamani ya ile furaha na upendo unaohitaji kuionyesha kwa ile familia, je, ni thamani ambayo inalingana na thamani ya ukombozi wako? Upendo kama msingi wa utoaji wa Bwana wetu. Wengi leo sijui kama tunampenda Mungu kwa kiasi gani. Wengi leo sijui kama huyu Mungu anaonekana wa thamani machoni petu kwa kiwango gani. Na wakati mwingine tunataja kwamba Bwana tunakupenda, Bwana tunakupenda. Lakini swali langu la msingi jioni hii ni kweli unayenisikiliza, ni kweli unayenitazama, ya kwamba upendo unaotamka unasema tu anakupenda kwa sababu yumkini ameshughulika na maisha yako mahala fulani, lakini inapofika mahala pa wewe kuonyesha kwamba hakika huyu Bwana unampenda, hauko tayari kuonyesha. Ndivyo ilivyo. Utoaji wa Mungu haukuwa utoaji wa hivi hivi. Utoaji wa Mungu alitoa kilicho bora kuliko vyote alivyokuwa navyo. Utoaji wa Mungu alitoa kukidhi vigezo vya sheria ambayo ilivunjwa. Utoaji wa Mungu alitoa kilicho kamili na chema kuliko vyote. Alitoa tunu yake, yani alitoa zawadi yake. Maana hii ilikuwa ni zawadi ya Mungu, tunu yake ambayo ilikuwa ni zawadi ya pekee ambayo ni mwanae wa pekee. Ndivyo ilivyo kile anachokisema Bwana, ndivyo ilivyo, na ndicho ambacho Bwana alikifanya kwa ajili yetu, na ndicho ambacho Bwana alikifanya kwa ajili yako. Hii ndiyo sadaka ya kwanza kubwa yenye thamani kubwa ambayo haijawahi kutokea. Sadaka ambayo ilikuwa ni sadaka bora, sadaka ambayo haikuwa sadaka ya kawaida, sadaka bora dhidi ya sadaka zote zilizowahi kutolewa. Maana ni sadaka ambayo ilikuwa imekidhi viwango vya huyu anayekwenda kukombolewa. Na wengi leo wameitaja kama sadaka tu ya hivi hivi. Wengine wanaiona tu kama sadaka ambayo haina mashiko fulani. Lakini napenda nikwambie, hii ndiyo sadaka ya kwanza kubwa ya thamani kuu na bora sana iliyotosheleza madai ya sheria takatifu na haki ya Mungu, mwanaye wa pekee. Ndivyo ilivyo, ya kwamba swali tu la msingi kwamba ndivyo ilivyo, maana huna namna nyingine ya kubadilisha, Huna namna nyingine ya kuepesha, huna namna nyingine ya kutengeneza ajenda nyingine mpya. Ndivyo ilivyo, na wala huna namna ya kufikiri kwamba haya ni mambo ya kufikirika. Huna namna nyingine ya kubadilisha. Ndivyo ilivyo. Ilikuwaje? Alitoa sadaka kubwa na ya pekee, alitoa tunu yake ya pekee ambaye ni mwana wake wa pekee, sadaka ambayo ilikidhi sheria ya Mungu, sadaka ambayo ilikidhi haki ya Mungu. Hiyo ndiyo sadaka ambayo Bwana anatafuta kwangu, anatafuta kwako, wewe ambaye umekombolewa, wewe ambaye unatamani kumwabudu, wewe ambaye unalitaja jina lake, ya kwamba swali hili, sadaka yako ina kiwango gani unapoipeleka miguuni pa aliyetoa sadaka kubwa kwa ajili ya umilele wako. Sikiliza, moja ya jambo ambalo leo halijaliwi ni sadaka. Maana upendo wetu kwa Kristo ambaye ndiye sadaka yetu ya pekee, ambaye pasipo yeye sijui tungekuwa tunaongea lugha gani. Lakini swali langu la msingi ni hili kwamba sadaka yako ina thamani kwa kiwango gani? Maana yeye alitoa sadaka ambayo ilikuwa ni sadaka kubwa, uwezo wa kusafisha, sadaka ambayo ilikuwa inaweza kutakasa, sadaka yenye matokeo makuu ya milele. Hiyo ndiyo sadaka iliyotolewa, sadaka yenye matokeo makuu. Unajua matokeo makuu ni yapi? Ni uzima wa milele. Hayo ndiyo matokeo makuu ambayo ndiyo matokeo ya hii sadaka ya pekee ambayo Bwana aliitoa. Matokeo makuu ni haya: uzima wa milele. Nani ambaye hahitaji kuishi milele? Nani ambaye hatamani kuishi milele? Maana hayo ndiyo matokeo makuu. Hii ina ubora na upekee mkubwa sana. Itahitaji umilele kujifunza juu ya kafara hii, lakini bila kumaliza somo kuu la ukombozi uliofanywa na Bwana Mungu kwa damu ya mwanaye na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndivyo ilivyo hiyo sadaka aliyoitoa Bwana. Mahala ambapo ni muhimu sana kutekeleza na kuanzia, mahala ambapo Bwana anatamani mapenzi yake yaweze kuanzia, mahala ambapo Bwana anatamani kila aliyemuita, kila aliyemuita. Napenda nikwambie rafiki, si wale wote tu tunaomuita Bwana, hata wapo watu wanamtaja Bwana wamekuwa waaminifu hata kuliko ambao tumechaguliwa tayari na kuketi miguuni pake. Sikiliza, nataka nikwambie jioni hii, ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahala muhimu pa kuanzia pa kutekeleza mapenzi ya Bwana Mungu wetu. Napenda nikwambie, upendo wa Mungu haukuwa upendo wa kuigiza. Najua leo tumekuwa tunaigiza. Sikiliza rafiki unayenisikiliza, leo tuna upendo ambao umejaa maigizo, upendo ambao leo umetawaliwa na usanii, upendo ambao leo yani umefika mahala, upendo uliojaa katika midomo, lakini si upendo unaoambatana na vitendo. Unasikia tu anasema, Mungu ninakupenda, Mungu ninakupenda, Mungu ninakujali. Lakini swali langu la msingi, thamani ya jina hilo unaitambua? Thamani ya jina hilo uko tayari kuibeba? Thamani ya jina hilo ambalo kila unapookolewa katika shida, kila unapookolewa katika magonjwa, kila unapookolewa katika njaa, kila unapookolewa Je, unatenda haki juu ya thamani ya jina hilo unaolitaja kwamba pasipo wewe Mungu nisingekuwa hivi nilivyo, pasipo wewe Kristo nisingekuwa hivi nilivyo, pasipo wewe Bwana nisingekuwa ilivyo? Je, thamani ya jina hilo unaibeba kama ambavyo inatoka katika kinywa chako? Thamani leo imebaki katika midomo yetu. Sikiliza rafiki, nikwambie, thamani ya Mungu ni kumpenda. Na kama thamani hiyo ambayo umeionyesha kwamba unampenda Mungu, maana wale Mungu hawatakuwa tayari kutokutenda kila ambacho Mungu anatamani tukitende. Napenda niwaambie, sikiliza maneno haya machache hapa, kwamba upendo hauhamasishwi. Maana unapoona leo watu wakihamasishwa, fanya, rudisha sadaka ya Bwana, rudisha, wenda zaka ya Bwana, wenda toa michango hii, wenda fanya hiki. Napenda nikwambie rafiki, upendo hauhamasishwi. Lakini pia wale wanaompenda Bwana hawachoki, hawachoki. Maana kila tunachokitenda ni kwa ajili ya Bwana. Wanaompenda Bwana hawachoki. Lakini wengi leo wamesema wanampenda Bwana, lakini ukiangalia wamekata tamaa, ukiangalia wamechoka, ukiangalia hata thamani ile ya Bwana kwao kila kunapokucha inaondoka, kila kunapokucha inapungua. Maana upendo siku zote hauchoki. Lakini upendo haupungui neno wakati wowote. Sikiliza rafiki, upendo haupungui neno wakati wowote. Upendo unamuongoza mtu kutenda kuliko alivyotazamiwa. Naomba nikwambie, huna sababu ya kukata tamaa, wala huna sababu ya kukatishwa tamaa. Upendo siku zote unamuongoza mtu kutenda kuliko alivyotazamiwa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba msingi wa utoaji umejengwa katika upendo. Upendo hutoa kilicho cha thamani, bora na kikamilifu. Kwa hiyo huwezi kutoa kisicho kikamilifu mbele za Bwana na bado ukatamka kwamba huyu Bwana ninampenda. Ajenda hii si ajenda rahisi sana. Maana ndio maana nimesema midomo yetu inaposema na kupenda, hata wakati ule anapoulizwa Petro, je, wanipenda? Anasema ndio nakupenda. Kwa lazima tuelewe rafiki kwamba upendo unatoa kile kilicho bora, kile kilicho cha thamani. Upendo hautoi kile ambacho hakina thamani. Lakini upendo ni tabia ya Mungu, na kwa kuwa upendo ni tabia ya Mungu, ndiyo tabia inayopaswa kuwa ya watakatifu wake. Tabia ya watakatifu inapaswa kuwa tabia ya Mungu. Kwa hiyo upendo ni tabia ya Mungu, na kumbe kama ni tabia ya Mungu, na ndiyo tabia ambayo inapaswa kuwa ya watakatifu wake. Napenda nikwambie kwamba ndivyo ilivyo, kwamba huyu Kristo hakutoa sadaka yake kwa kujisikia, hakutoa kwa vile amehamasishwa, bali alitoa kwa upendo ili mwanadamu aweze kuokolewa. Kwa kumbe ilikuwepo thamani ya sadaka ya kuweza kumwokoa mwanadamu.
Thamani ilikuwepo, thamani ipo. Kwa hiyo Mungu hakutoa tu kwa kujisikia kwamba hakutupia tu, hakutupia tu. Mungu alitoa sadaka iliyoendana na thamani ya yule ambaye anakwenda kuokolewa. Wala hakuhitaji kushawishiwa kwamba basi amehamasishwa, huenda ameshawishiwa ili aweze kutoa. Alitoa kwa upendo. Kwa hiyo utoaji wetu lazima uwe kama ule aliyoonyesha alipotoa ile sadaka kubwa kwa ajili yetu. Na moja ya changamoto leo ni utoaji wa sadaka. Ni msingi mkubwa katika jioni hii ambayo napenda nikukumbushe, umekwenda na sadaka mbele za Mungu, sadaka ya namna gani? Umekwenda na sadaka ya namna gani? Wengi tumekwenda na sadaka ambazo ni vilema, sadaka ambazo hazikidhi haja ya moyo wa Mungu wetu, sadaka ambazo hazina thamani. Na wakati mwingine tumekwenda na sadaka ambazo zimekataliwa katika wenda maduka, zimekataliwa wenda katika majumba na kumbi za starehe, sadaka ambazo zimekataliwa. Hata ukiipeleka kwa mtu fulani anakuambia hiyo fedha siwezi kuipokea, maana tumebeba sadaka ambazo ni hafifu na tumekwenda nazo mbele za Bwana kana kwamba tunakwenda kuzipumzisha mahala fulani. Hata ikifika mahala ile sadaka ikihitaji kutumika kwa ajili ya Bwana, inaonekana ni sadaka iliyochoka, haina thamani na wala haiwezi ikakidhi haja yoyote kwa ajili ya kuonyesha ukubwa wa sheria ya Mungu iliyovunjwa. Sadaka ambazo zimechoka. Tumekwenda na sadaka ambazo haziakisi sura ya sadaka ambayo Mungu aliitoa pale msalabani. Na wakati huo tumekwenda kifua mbele, tumekwenda kwa kujigamba, tumekwenda kifua mbele, lakini Bwana anapotazama tumebeba mifuko wakati mwingine yakionekana kwamba ni sadaka ambazo ni sahihi, lakini kumbe tumekwenda na mabaki, tumekwenda na sadaka zilizokataliwa, tukijifikiri kwamba ndizo sadaka sahihi ambazo zinakwenda kurudisha thamani ya sheria tuliyoivunja. Hata hiyo noti yako unapokuwa umeibeba, hiyo noti yako ya shilingi 1000, hiyo noti yako ya shilingi 2000, je, haijakataliwa mahala fulani kwenye duka? Haijakataliwa mahala fulani kwamba hii imechoka, haina thamani? Lakini hizo ndizo sadaka tunazokuja nazo na kuingia katika lile sanduku, tukienda kwa unyenyekevu na tukizipumuzisha. Mtu anaiweka tu sadaka kwenye sanduku, unasikia rest in peace, ulinichosha sana, umenihangaisha sana, nafikiri mahala hapa ndiyo mahala pa kupumuzikia. Kwa hiyo Bwana hakutengeneza sadaka ya kujisikia, alipanga sadaka ambayo thamani yake italingana na ukombozi wa huyu mwanadamu aliyeivunja sheria. Sikiliza jioni hii, upekee wa sadaka hii ya Mungu. Kuna mambo machache nayokwenda kuyamalizia. Upekee wa sadaka ya Mungu. Katika Yohana 3 tumeona ya kwamba fungu la 16, moja, ilitolewa sadaka hii kwa upendo. Lakini katika Yohana sura ya 10, jambo la pili, Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 15. Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 15. Sikiliza rafiki jioni hii. Sura ya 10, jambo la kwanza, kuna mambo machache hapa na mambo 6 hivi ambayo Bwana anahitaji kunionyesha Upekee wa ilivyo sadaka ya Mungu, upekee wa ilivyo sadaka, na ndivyo ilivyo. Moja, upekee wa sadaka hii ilitolewa kwa upendo. Lakini katika Yohana 10 na ule mstari wa 15 kuna jambo la pili, fungu la 15 Biblia inaandika inasema maneno haya. Sikiliza, kama vile Baba anijuavyo nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Fungu la 17, ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Kwa hiyo jambo la pili, sadaka hii ilitolewa kwa hiari. Maana anasema ndiposa nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Bwana anatamani moja, tutoe sadaka hizi kwa upendo, lakini jambo la pili, Bwana anatamani uhiari wa moyo wako, sio uhiari wa kuchochewa, sio uhiari wa kulazimishwa, sio uhiari wa kusukumwa. Hiyo sio hiari. Lakini jambo la tatu, sadaka hii Petro, katika Petro wa kwanza, sikiliza rafiki jioni, Petro wa kwanza, Biblia inaandika maneno haya. Petro wa kwanza ile sura ya kwanza na ule mstari wa 19. Biblia inaandika maneno haya ya pekee kwamba je, hii sadaka ilitolewaje katika jambo la tatu? Petro wa kwanza na lile fungu la 9 la 19 sura ya kwanza, Biblia inaandika maneno haya na kusema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Kwa hiyo sadaka hii ilitolewa njema, haikutolewa sadaka ambayo si njema, maana anasema ni ya thamani, sadaka ambayo ilikuwa ni bora tena yenye thamani. Lakini jambo la nne, ilitolewa isiyo na ila wala wa. Petro anaandika ilitolewa sadaka isiyo na ila, sadaka isiyo na wa. Leo sadaka zetu zimejaa ila, maana haziletwi kwa ukamilifu, maana haziletwi kwa ubora wake. Yanaletwa mabaki, zinaletwa sadaka ambazo haziwezi hata zikakidhi, hata Bwana akaziona kwamba hakika sadaka hizi zimetolewa kwa upendo, zimetolewa kwa moyo, sadaka zilizojaa ila. Wakati mwingine kuna sadaka zinakuja ili kuweza kulinda cheo fulani ulicho nacho. Wakati mwingine unaweza kuleta sadaka hizo za ila ili uweze kuonekana ya kwamba mahala fulani katika nyumba ya ibada unayoiabudu kwamba wewe ni bora na wa maana. Sadaka zilizojaa ila, sadaka ambazo zinakuja zikiwa zimebeba ajenda fulani katika mfuko wako, katika mikoti yako, katika moyo wako, sadaka ambazo zimejaa ila, sadaka ambazo zina mawaa. Lakini sadaka aliyoitoa Bwana haikuwa sadaka iliyo na ila. Unaweza usielewe jioni hii, lakini napenda nikwambia kwamba sadaka zetu nyingi leo zimejaa ila, na ndio maana haziletwi kwa ukamilifu, na ndio maana unaona sadaka hazitolewi kwa ukamilifu, maana hata zinazokuja zimejaa ila. Ndio maana Bwana anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Nachokizungumza ni habari ya dhabihu, nakizungumza ni habari ya sadaka. Maana leo ukiangalia Israeli wa kiroho, sadaka katika nyumba yako ile ya ibada, Angalia sadaka yako inayokuja. Je, na wakati huo sadaka ni kubwa kuliko zaka, lakini leo sadaka imeachwa, maana imeletwa kwa ila, imeletwa kwa manufaa ya mtu fulani. Tufike mahala Israeli tutambue ya kwamba Bwana anatamani sadaka ambazo hazina ila. Lakini sikiliza, katika Mathayo sura ya 26 Bwana anataka sadaka gani? Upekee wa sadaka ambayo Bwana aliitoa, huo ni upekee. Maana sadaka aliyoitoa Bwana ilikuwa aliitoa kwa upendo. Sadaka aliyoitoa Bwana ilikuwa ni sadaka ya hiari. Sadaka aliyoitoa Bwana haikuwa sadaka yenye ila. Sadaka aliyoitoa Bwana ilikuwa ni sadaka bora kuliko sadaka yoyote. Lakini katika ile sura ya Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 28, mstari wa 28 Biblia inaandika hivi: kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ina maana sadaka aliyoitoa ilikuwa ni sadaka toshelevu, ilitosha kabisa. Kwa hiyo ni sadaka ambayo haikudai sadaka nyingine ili iweze kukamilishwa. Sadaka iliyokuwa toshelevu, sadaka ambayo ilikuwa inafaa, sadaka ambayo haikuwa na upungufu, sadaka ambayo haikuhitaji sadaka nyingine ili iweze kupandishwa pale juu, ili ukamilishwaji wa ukombozi wangu uweze kukamilika, ili ukamilishaji wa ukombozi wako uweze kukamilishwa. Ilitolewa sadaka toshelevu, na ndiyo maana anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Sadaka yako ni toshelevu. Sadaka yako inaweza ikakamilisha kila ambacho Bwana amekusudia ili kiweze kutendwa na sadaka yako. Na ndio maana katika hekalu sadaka iliyotolewa haikuhitajika sadaka yenye upele, haikuhitajika sadaka ambayo ni kilema, ilitolewa sadaka ambayo ni kamilifu. Na nimekuja katika muktadha wa Agano Jipya ili tujue kwamba thamani ya sadaka katika Agano Jipya, yaani agano la Yesu Kristo, agano la damu, Agano Jipya la kafara hii, agano ambalo lilimwagika damu mara moja tu nasi tukaokolewa, sadaka hii ilikuwa toshelevu. Swali langu la msingi, je, sadaka yako ni toshelevu? Sadaka ambayo Bwana anatamani ili uilete miguuni pake, je, sadaka hiyo ni toshelevu rafiki? Sadaka hiyo ni toshelevu mtazamaji unayenitazama? Sadaka unayoipeleka, je, ni toshelevu msikilizaji unayenisikiliza? Sadaka aliyoitoa Bwana ilikuwa ni toshelevu. Hapakuhitajika kitu kingine cha kupanda juu ya ile kafara ili mwanadamu aweze kuondolewa dhambi. Hakukuhitajika chochote kiongezwe, na ndiyo maana ilitolewa tu mara moja, maana ilikuwa ya viwango, maana ilikuwa ya heshima, maana ilikuwa ni toshelevu. Hakukuwepo na kitu kingine tena ambacho kingelitolewa kuzidi habari ya uhai wa ile sadaka aliyoitoa Bwana. Lakini jambo la sita, upekee wa sadaka aliyoitoa Bwana. Je, ndio upekee wa sadaka wewe unayoileta? Ndio upekee wa sadaka ambayo mimi ninaileta? Sikiliza fungu hili katika Ufunuo, upekee mwingine ambao tunauona katika hiyo sadaka, na ndio upekee ambao Bwana anatamani kuona kwamba upekee huo Mimi nami ninakuwa sehemu ya upekee huo, wewe pia unakuwa sehemu ya upekee huo. Maana upekee wa sadaka aliyoitoa Mungu, moja ilikuwa ni upendo, lakini mbili ilikuwa ni sadaka ya hiari, lakini tatu ilikuwa ni sadaka ambayo ni njema na sadaka ambayo ni bora, lakini nne ilikuwa ni sadaka isiyo na ila wala mawaa, lakini jambo la tano ilikuwa ni sadaka ambayo ni toshelevu. Je, sadaka yako ina hayo mambo yote? Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, Yesu anamwambia andika maneno haya katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na ule mstari wa 8. Biblia inaandika maneno haya: na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kumbe sadaka hii, upekee wa sita, sadaka hii iliandaliwa, sadaka hii ilipangwa tangu milele. Sadaka hii haikuwa ya kukurupuka. Kwa hiyo rafiki, ya kwamba je, sadaka yako unayoileta ni sadaka ambayo unaipanga? Ni sadaka ambayo umeipanga, au ni sadaka tu ambayo umeomba chenji, imebaki kwenye maandazi, imebaki kwenye sukari, imebaki kwenye samaki, imebaki kwenye mchicha? Je, umekuja tu na chenji kwenye ibada au umekuja na sadaka iliyopangwa? Na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu. Na maana kwamba naangalia kwamba si kwamba walimsujudu huyu Mungu. Ina maana walikwenda wakatumika kinyume. Mali zao, sadaka zao hazikwenda kama Bwana anavyotamani wazipange kwa ajili ya utoshelevu wa kazi yake. Ilitolewa iliyoandaliwa na kupangwa tangu milele. Maana kondoo aliyechinjwa tangu misingi ya dunia. Kwa hiyo sadaka hii ilipangwa, haikuja tu, na wala tu halikuwa jambo la kuamka tu unauliza mtoto wangu, naomba ile chenji iliyobaki dukani iko wapi? Je, nilivyokutuma mafuta pale gengeni kuleta samaki, nilikutuma kununua mchicha, hiyo sadaka hebu hiyo iko wapi? Bwana anatamani watumishi wa Mungu kama ambavyo alipanga sadaka, nasi tunaitwa kuipanga sadaka ili twende na sadaka toshelevu, ili twende na sadaka isiyo na ila, ili twende na sadaka iliyo njema na bora, ili twende na sadaka iliyo na uhiari, ili twende na sadaka iliyojengwa katika msingi wa upendo. Hivyo ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, na ndivyo ambavyo Bwana alitoa, ndivyo ilivyo, na ndio maana anatuita, na huo ndio upekee wa sadaka ya Mungu. Na kama tunajua ndio upekee wa sadaka ya Mungu, nasi tumeitwa kutembea katika upekee huo. Na upekee huo, maana unaweza kuona kwa nini ninarudi sana hapo. Maana upekee, ile sadaka ilionekana ni ya pekee, ilionekana ni maalum, maana ilikuwa imejengwa katika upendo, haina manunguniko, ilikwenda kwa hiari, yani kwa furaha, kwa shangwe, kwa kelele za ushindi. Sadaka hiyo ilikuwa ni njema tena yenye thamani. Sadaka hiyo ilitosheleza, haikuwa na ila kama sadaka ambazo tumekuwa tukizibeba na kuja nazo, zimejaa ila.
Kwa nini ila? Maana hazikutolewa kwa ukamilifu. Jioni ya leo tafakari mambo haya. Jioni ya leo tafakari mambo haya rafiki. Moja, Bwana hatamani uwe mtoaji wa kuhamasishwa. Bwana hatamani uwe mtoaji wa kushurutishwa. Bwana hatamani uwe mtoaji wa kulazimishwa. Bwana hatamani uwe mtoaji wa kufuatiliwa. Bwana hatamani uwe mtoaji wa kukumbushwa. Bwana hatamani uwe mtoaji wa kukurupushwa. Bwana hatamani uwe mtoaji wa kupangiwa. Tamaa ya Mungu, anatamani uwe mtoaji ambaye utoaji wako utajazwa kwenye upendo. Ndivyo ilivyo kwamba anavyotaka Mungu tutoe, anavyotaka Mungu nitoe, ndivyo kama yeye alivyotoa. Kama yeye alivyotoa ndivyo ilivyo kwangu na wewe ambavyo Bwana anahitaji tutoe. Sikiliza rafiki, jioni hii, hebu Bwana aweze kutusaidia tunapokwenda na mtiririko huu wa kuona Mungu anatamani sadaka yangu, matoleo yangu yaende kwa mpango upi? Kiini chetu ni utoaji wa Mungu, na ndivyo ilivyo ambavyo yeye alivyotoa ndivyo anavyotamani sisi tuweze kutoa. Hebu Bwana atusaidie, na Bwana atukumbushe, na Bwana atusaidie tusiwe wa kuhamasishwa, tusiwe wa kushurutishwa, tusiwe wa kulazimishwa, tusiwe wa kufuatiliwa, tusiwe wa kupangiwa, tusiwe wa kukumbushwa, tusiwe wa kukurupushwa. Tuwe watoaji kama ile upekee wa ile sadaka aliyoitoa Bwana. Nasi tukitembea katika njia hizo, hakika sadaka zetu zitakuwa zenye maana. Hebu Mungu atubariki na abariki neno hili katika jioni hii, katika jina la Yesu, amen. Baba yetu mwema na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru wewe, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo kwamba ulitoa sadaka ambayo haikuwa sadaka ya kawaida, sadaka ambayo haikuwa ya ila, sadaka ambayo uliileta kwa hiari, sadaka ambayo ilitosheleza kabisa ukombozi wangu, sadaka ambayo uliipanga toka kuwekwa misingi ya dunia, wala ukukurupuka, ukijua ya kwamba yupo mama yule atakuwa siku moja ataanguka, yupo baba yule siku moja ataanguka, yupo kijana yule siku moja ataanguka, yuko binti yule siku moja ataanguka. Na katika sadaka hiyo ya thamani mpaka leo tunauona ushindi wako. Tusaidie tuweze kutafakari sadaka zetu, ya kwamba je, sadaka zetu zinakujaje miguuni pako? Naomba sasa neema yako kupitia neno hili fupi la jioni ya leo, hebu likatafakarishe na kutusogeza karibu na msalaba wako. Naomba nikishukuru na kuamini ni katika jina lako Yesu uliye Bwana na mkombozi wetu, amen.